Ni nusu fainali ya pili iliyokutanisha Mavi ya Ng'ombe dhidi ya Msoga Nje, lakini ndio hivyo tena, Mavi ya Ng'ombe akaibuka kwa goli 3-0 dhidi ya Msoga Nje. Kwa maana hiyo basi Mavi ya Ng'ombe wametangulia kucheza hatua ya fainali dhidi ya Tonga, na hapa niko na head coach wa timu hii ya Msoga Nje na atupe mawili matatu kile ambacho kimejiri kwa dakika zote 90. Mwalimu, kwanza pole kwa mchezo, pole kwa hiki ambacho kimetokea leo hii.
Asante sana. Awali ya yote, kwanza tunamshukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, sababu kitendo cha kumaliza mechi salama ni kitu kizuri. So yote kwa yote ni kwamba mpira kuna matokeo matatu: kushinda, sare, yote yanawezekana. Kwa hiyo tuwapongeze tu kwamba wamepambana, wamepata kile ambacho walichokuwa wamejipanga. So lakini pia kiuhalisia ni kwamba mashindano yamepoteza ladha ya si kile ambacho kilicholengwa na mheshimiwa. Kwa hiyo tunashukuru tumemaliza mpira salama, ni vizuri. Kwenye mpira ni vitu vya kawaida, kufungwa ni hivyo yani.
Nimezishuhudia dakika 45 za kwanza, za pili pia kwa mujibu wa dakika 90 nimeona pambano zuri kweli kweli, lakini unaweza ukasema kwamba ulifeli wapi leo hii ama mpinzani wako alikuwa imara kwenye eneo gani mpaka akakuzidi ujanja?
Yote kwa yote ni kwamba game plan wamenizidi. In short kwamba kila timu inapokuja na kuna game plan, na maana plan yao ilikuwa juu. In short kwamba kwa upande wangu mimi viungo na winga na forward ndio waliokuwa ambao hawajaonesha ule kwamba kwenye uhalisia ambao kitu ambacho wanatafuta. So yote kwa yote ni kwamba mpira kama mpira ni vitu vya kawaida hivyo, kufungwa, sare hivyo yani.
Mwalimu, asante.
Haya, asante sana.
Naam, ni mwalimu wa Msoga Nje akisema aliyosema ni football na amekubali matokeo haya. Na hapa niko na mwalimu wa Mavi ya Ng'ombe ambaye amebuka kwa goli 3-0. Mwalimu, kwanza hongera kwa game na hongera pia kwa mchezo mzuri.
Asante.
Unadhani kwa ulikuwa imara na ukamuini wapi mpinzani wako?
Kwanza tumshukuru Mungu, game imeisha salama. Lakini pili, nawapongeza wachezaji wangu kwa kukiwasha, wameupiga mwingi sana. Kitu cha tatu, tumewazidi eneo la kiungo, tumewazidi, tumetengeneza nafasi, tumepata matokeo.
Nilichokiona ni uwezo wa Shedi Devi pamoja na Cheda Juma. Uliwaagiza kitu gani hasa kwa dakika 45 za kipindi cha pili? Maana unaona waliwaka zaidi.
Nilichoagiza mimi nikawaambia game tough, game tough, tunataka matokeo. Tukipata nafasi tufunge, na ndio zile nafasi zimeonekana pale, tumefunga.
Kwenda hatua ya fainali kuna maana gani kwako na mashabiki wa Mavi ya Ng'ombe?
Ni furaha kwa timu ya Mavi ya Ng'ombe, lakini pia tunajipanga na fainali kwa sababu tunacheza nao ndugu zetu wanatonga. Kwa hiyo sina shaka tunajipanga, hii leo ishaisha, tunasubiri fainali.
Mwalimu, asante.
Haya.
Ni mwalimu wa Mavi ya Ng'ombe akisema hii imeisha na kinachobaki sasa ni fainali. Lakini hapa niko na nyota wa Msoga Nje. Kwanza pole kwa mchezo.
Asante.
Nimesema na mwalimu na amesema kila alichokisema kwamba mliferi wapi na mpaka ikawa hivi. Unadhani kwa upande wako kama ungekuwa kwenye technical bench leo hii ungefanya nini angalau ili kuondoka na ushindi muhimu kwa timu hii ya leo?
Mi mchezo ulikuwa mzuri kiukweli, wametuzidi. Ina maana matokeo na nani, mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kufungwa na kusuluhu. Wao wametumia nafasi zao walizozipata, wameshinda, ndio hivyo. Ina maana kama mimi ningekuwa kocha kama kocha, na kuna mambo nayaona kabisa. Ina maana kuna sababu zake anafanya zinazoenda kubadilisha mchezo, lakini kiukweli wametuzidi. Kocha amefanya maamuzi, amefanya sabu, lakini ndio hivyo, mchezo ulikuwa mzuri kwa wenzetu.
Mashabiki wa Msoga Nje wako hapa pia wanataka kusikia neno pia kutoka kwako. Unaweza kueleza nini?
Soka tu, yani waendelee kutupa moyo, sisi ndo wachezaji wao. Kikubwa tunapambana, mshindi wa tatu tutapata mshindi wa tatu.
Asante.
Soka.
Yes, na alikuwa ni nyota huyo wa timu hii ya Msoga Nje akisema aliyosema, na bila shaka wao nafasi iliyobaki ni kucheza nafasi ya tatu. Na Cheda Juma, kwanza hongera kwa kile ambacho umekifanya kwa dakika zote 90, dakika 45 za kipindi cha kwanza, dakika 45 za kipindi cha pili kwa super zaidi. Mwalimu amesema kile alichokisema, lakini nataka uniambie na wewe hasa mwalimu alikuwa anakusisitiza kwa namna gani kuhakikisha kwamba unameza viungo wote wale wa Msoga Nje pale katikati ya pitch.
Kwanza cha kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu ametuwezesha salama, tumemaliza vizuri. Cha pili ni kufuata maelekezo ya mwalimu. Mwalimu aliniambia cheza kwenye eneo la center back zaidi kulinda ukuta na nimefanya hivyo. Nashukuru Mungu, haikuwa mbaya sana kwetu.
Ila kikubwa tumefanikiwa kwenye mchezo ndani ya dakika 90. Tumetangulia mguu mmoja kipindi cha kwanza, cha pili wenzetu wamefanya makosa na sisi tumeweza kuwaadhibu. Sio kwamba hawajui, tunawaheshimu na ndio maana mpira ulikuwa 50-50, lakini kikubwa ni Mwenyezi Mungu ametusaidia tumepata matokeo, tunamshukuru.
Nilichokuwa nakiamini kwamba kila timu ilikuja kwa lengo la kwenda hatua ya fainali. Nyinyi mlitarajia kuwa na wingi wa goli 3 kwa leo hii?
Sisi tuliamini kwa mchezo wa nusu finali ni mchezo wa nafasi. Tulishasema kwamba nafasi inayopatikana basi tupate kuscore. Lakini tumeona nafasi tulizotengeneza ni nyingi kuliko tulizoscore magoli. Kwa hiyo tuliamini mechi itakuwa ngumu, inawezekana ikapatikana hata goli moja, lakini kikubwa mtu ufike hatua inayofuata. Kwa hiyo nadhani kwa hilo pia tumeweza kulitimiza.
Double pivot yako ulikuwa unacheza wewe pamoja na Twalibu Athuman, lakini mbele yenu alikuwa Devi Shedi, kitu kama hicho. Niambie kitu. Laiti kama ungekuwa kwenye technical bench leo hii ungefanya nini cha zaidi kupata matokeo mazuri zaidi na zaidi leo hii ama katika hatua ya fainali?
Kikubwa so ningekuwa kwenye technical bench, hata ndani pia kilionekana na waliokuwa nje pia waliona. Waliamua kumsogeza Devi kutoka kwenye eneo la midfielder typical kumweka kwenye inside 10, ina maana amecheza vizuri na tumepata matokeo magoli mawili kipindi cha pili. Na maana kama angeendelea kubaki kwenye eneo la kiungo namba 8, nafasi pia zingekuwa ni chache. Lakini tumetengeneza nafasi baada ya yeye kumsogeza juu, tunaamini ana uwezo mkubwa na anapokuwa kwenye eneo lile basi tunafaidika vizuri sana. Na kweli tumefaidika, kila mtu ameona.
Neno kwa mashabiki wa Mavyang'ombe leo hii, wanataka kusikia neno kutoka kwako, hasa ukiwa kama kapteni wa timu.
Kikubwa nadhani wamefurahi. Walichotuagiza tumekamilisha na tunaendelea kumshukuru Mungu. Support yao tumeiona toka tulipoanza mpaka tulipoishia. Mungu awajalie sana na tuendelee kwa wote.
Shukrani sana Cheda.
Haina shida.
Naam, ni kapteni wa timu hii ya Mavyang'ombe akisema kuwa hatua ni ya fainali sasa, hakuna cha kupoteza. Mimi ni Nasri Matingisa, mjukuu wa Ulate, kipenzi cha mama yangu Selina, nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga Vondo Final kutokea hapa uwanja huu wa shule ya msingi Mboga. Hatuna la ziada kwa hili, bye bye.